Hali gani ndugu zetu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha Yaliyojiri. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2025. Naye kuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula nikiwa na mwenzangu.
Asnati Lusinde.
Tunasema karibuni mjiunge nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tunaanza na habari ya kwanza, nasema ukatili wa kijinsia na maambukizi ya VVU ni changamoto zinazowakabili wanandoa na jamii ya Kalenga. Hii inatokana na wanawake ambao wako ndani ya ndoa kuwanyima haki ya tendo la ndoa wanaume zao kutokana na sababu za kifedha, hali ambayo inasababisha migogoro katika familia na jamii kwa ujumla. Hili unalionaje?
Kunyimwa haki ya ndoa kuna vitu vingi. Inaweza ikawa inasababisha na kweli kwa ni fedha, halafu kuna mwanaume mwingine pia anakuwa ashauriki. Anakuwa ashauriki kwa maana kwamba unaweza ukawa unamuelekeza kwamba bwana, mume wangu pite hivi tutokee hapa, lakini anakuwa si mtu wa kuelewa yani. Wewe unamwambia A, yeye anakujibu Z. Anakuwa somo. Kwa hiyo muda mwingine anaweza akaonekana mwanamke ni mjeuri, lakini sasa unaambiwa kitanda usicholalia huwezi kuwajua kunguni wake.
Ndiyo. Kabisa.
Kila mtu anamjua mtu wake kwa jinsi anavyoishi naye.
Ndiyo.
Kwa hiyo nayo pia ni changamoto. Lakini kwamba mwanaume usipokuwa na pesa kiukweli,
Ndiyo. Na mapenzi yanapungua.
mtihani. Wanakwambia mapenzi uvumilivu, lakini mapenzi kuvumiliana.
Ndiyo.
Mapenzi kuvumiliana, na kikubwa anachodai ni kupendana.
Ndiyo.
Lakini hamwezi mkapendana kama hamna hela.
Kabisa.
Nyumba inalipiwa kodi, umeme unataka hela, kuna hadi taka zinataka hela, ulinzi unataka hela, tutavumiliana vipi?
Kabisa. Watoto shule. Kabisa. Ndio maana kunakuwa na changamoto.
Na ndio maana kunakuwa kuna changamoto nyingi.
Sawa.
Kwa sababu vitu vingi vinahitaji hela.
Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine inasema ulaji wa protini vijijini ni duni zaidi kuliko mjini. Ulaji wa vyakula vya protini vijijini ni mdogo zaidi ya 60% ya ulaji wa mjini, hali ambayo inasababisha lishe kuwa duni kwa mama na mtoto.
Kwanza kabisa naweza nikasema hilo swala linawezekana kaa si la kweli sana, kwa sababu ukiangalia sana vijijini na watu wa mjini wana tofauti kubwa hata kiafya. Wana tofauti kiafya kwa sababu gani? Watu wengi ambao wanaishi vijijini wanakula vitu original vya asili, tofauti na sisi.
Ndiyo. Vya asili.
Sisi tunakula vitu vingi feki. Hapo ukija kuangalia sasa hivi kuna mayai feki, kuna mpaka nyama feki, kuna kila kitu vingi feki, lakini wale wanakula vitu ambavyo vile vyenyewe kabisa vya asili.
Ndiyo.
Mtu anaenda shambani, matembele amenyeshewa na mvua, ameyachuma, baada ya hapo ameenda kuyapika.
Ndiyo. Kabisa.
Yaani kwamba hayana madawa, hajamwagiwa chochote. Mtu ameenda shambani, amevunja hindi lake, amekuja amelichemsha ambalo halina matatizo kabisa.
Alijalala njiani.
Lakini sisi huku bila kulitia hindi ndimu na chumvi, haujaelewa bado.
Na chumvi.
Tunatafuta nini?
Ladha
Ladha. Kwa hiyo mimi naona kama vijijini bado wanakula vitu vizuri kuliko sisi.
kuliko watu wa mjini.
Kuliko watu wa mjini. Watu wa mjini wanakula vitu vingi sana ambavyo yani vilivyolala.
Sio asili kabisa.
Yaani kila kitu kimelala, mpaka nyama imelala. Sio asili. Kwa unakuta hindi mpaka litoke huko lilipotoka lifike hapa, karoti mpaka zitoke zilipotoka zifike hapa, sio za siku moja.
Ndiyo.
Vitu vingi vinatumia madawa, umwagiliaji. Kule hata kama umwagiliaji upo pia, lakini umwagiliaji wao si kama wa huku.
Kabisa. Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine ambayo inasema bilioni 4 kuboresha huduma ya maji safi mjini Mbinga.
Hayo yamesemwa jana na mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbinga mjini BIWASA Mhandisi Yohans Ndomba wakati wa hafla fupi ya utiaji saini mkataba wa ujenzi wa mradi wa maboresho huduma ya maji taka na maji safi mjini humo.
Wapi Mbinga huko?
Mbinga. Kwa hiyo bilioni 4 zimetolewa kwa ajili ya maji safi na usafi wa mazingira huko Mbinga jana. Tunaenda kwenye habari nyingine ambayo nasema kamati ya usalama barabarani mkoa wa Arusha yakabidhi vifaa vya TEHAMA kwa polisi. Kamati ya usalama barabarani mkoa wa Arusha leo Machi 28 imekabidhi kompyuta ya kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha kwa ajili ya matumizi ya mifumo ambayo inatumiwa kwa sasa na kikosi hicho katika kutoa huduma. Kwa hiyo wamekabidhiwa vifaa vya kisasa kwa ajili ya kutoa huduma.
Huduma yani kwa
Yaani si yao usalama barabarani, kwa hiyo kuna mambo mbalimbali. Kuna ulipishaji faini humo barabarani, maaskari wanawakamata labda madereva ambao vibaya, makosa yani mbalimbali.
ambao wanaendesha vibaya.
Kwa hiyo vimetolewa vifaa vya kisasa.
Mm. Mm.
Kuna kuhifadhi taarifa, ushaelewa, yani vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Wow.
Tukiachana na habari hiyo, tunaenda katika habari nyingine inasema waziri mkuu ataka ununuzi wa dawa yasimamiwe vyema.
Mm.
Yaani matumizi ya ununuzi wa dawa wasimamie vyema wakuu wa mikoa na wilaya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza waganga wakuu wa mikoa na wilaya wasimamie vyema fedha za ununuzi wa dawa zinazotolewa na serikali na kuhakikisha zahanati na vituo vyote vya afya vina dawa za kutosha ili kukidhi mahitaji ya wananchi.
Kiukweli kabisa sio jambo baya.
Ni jambo zuri.
Ni jambo zuri kwa sababu dawa nayo inakuwa muda mwingine ni changamoto. Dawa inakuwa ni changamoto. Unakuta wanakwambia mtoto labda kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 atakuwa apewe dawa bure na huduma zote za kihospitali.
Ndiyo.
Lakini kuna muda mwingine baadhi ya hospitali ukienda wanakwambia dawa hakuna.
Hakuna.
Pale utapata panado tu.
Dawa nyingine hamna.
Dawa nyingine hakuna.
Sasa vijijini.
Sasa vijijini wanakwambia dawa hakuna. Sasa hii inakuwa kidogo changamoto, na unakuta hospitali zenyewe pia ziko mbali. Unajua maduka ya madawa ya mjini na vijijini yako tofauti, na ndio maana watu wa vijijini watakuwa wakute dawa pale, kwa sababu mtu anapanga safari ndefu
Na usafiri wake pia.
na usafiri wake pia ni wa taabu, mpaka anafika eneo ambalo anapata huduma ya afya inakuwa umbali mrefu. Unapomwambia tena pia dawa hakuna, unampa changamoto mpya.
Ndiyo.
Umeona? Inabidi sasa aende arudi tena. Unakuta unajua kuna sehemu zingine za kwenda kupata kuhudumiwa kwenye zahanati, unakuta mtu mpaka analala njiani. Atakodi bajaji, atakodi bodaboda, gharama pia zinakuwa ni nyingi. Ukimwambia ina maana dawa hakuna, arudi tena siku nyingine. Hiyo pia ni changamoto nyingine.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kama wamelifanyia kazi hilo, kikweli kabisa tunashukuru serikali.
Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine nasema matumizi safi ya nishati ya kupikia itasaidia kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hafla hiyo imeadhimishwa kwa namna ya kipekee huku ikihusisha zoezi la utoaji elimu kwenda kwa wanafunzi wa shule ya msingi na makundi mbalimbali kuhusiana na uwezeshaji wa vijana, uvumbuzi wa upishi safi pamoja na ujuzi wa hali ya hewa. Yaani sasa hivi tunatakiwa tutumie gesi, umeme, tuachane na masuala ya mkaa, kuni, ili kukabiliana na mabadiliko ya hali. Hafla hiyo imeazimishwa.
Ni kweli.
Ndiyo, twende na wakati.
Twende na wakati.
Wewe uone sasa hivi mvua zinakuwa zinachelewa.
Zinachelewa. Kwanza gesi inarahisisha vitu vingi.
Ndio.
Unajua hata kama ukiamka ukawa ujisikii kupika, lakini unajua kufanya inawaka, unapika kwa haraka, alafu matumizi yake pia sio magumu. Sio magumu, hata wavivu pia anaweza akapika. Lakini sasa unakuta kuna baadhi ya vyakula sasa vinakuwa changamoto unapopika kwenye gesi.
Ndio.
Sasa utabandika makande ndugu yangu. Utabandikia kwenye gesi? Hiyo nayo changamoto.
Ndio maana wanatuambia tununue makuka yale.
Huo mtihani. Itabidi iwe hivyo. Itabidi twende na wakati.
Ndio.
Yaani kitu chochote kile mwanzo ni mgumu.
Kabisa.
Hata hiyo gesi mara ya kwanza pia tulikuwa tunapata nayo taabu.
Watu ni kweli, ni kweli. Tulikuwa tunaona milipuko.
Gesi, milipuko, ajali nyingi zimetokea sana za gesi, tofauti na sasa hivi kidogo elimu imekuwa kubwa.
Kubwa.
Yaani sasa hivi matumizi ya gesi watu wengi washayafahamu, tofauti na mara ya kwanza. Kwanza mara ya kwanza tukawatishana. Unatumia gesi una watoto, uogopi?
Ndio.
Ile yenyewe pia ilikuwa inaleta changamoto. Lakini hata watoto wenyewe sasa hivi wamekuwa na elimu. Mtoto ukimwambia hapo usiwashe, hawashi.
Ndio, wanauelewa zaidi.
Wanauelewa. Lakini zamani alikuwa anataka ahakikishe kweli. Kwa hiyo lazima kitu chochote kile changamoto mwanzo lazima uwepo.
Mwanzo ni mgumu. Ndio. Sawa, tunaenda kwenye habari nyingine ambayo nasema CAG alizishwa na ufanisi wa fedha TPA mwaka wa fedha 2023 2024. Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imepokea pongezi kubwa kutoka kwa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa utendaji wake bora katika mwaka wa fedha 2023 2024. Kwa hiyo wa CAG amewapa pongezi TPA kwa ufanisi wao mzuri wa matumizi ya fedha kwa mwaka wa 2023 2024.
Kwa matumizi ya gesi.
Sisi tunawapa hongera.
Tunawapa hongera na sisi pia.
Tunaenda kwenye habari nyingine, anasema Rais Samia Suluhu kuwa mgeni rasmi Baraza la Idi Kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika Baraza Kuu la Idi la Kitaifa litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa kitaifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam sikukuu za Idi. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu atakuwa mgeni rasmi, kashaalikwa mwenzetu.
Wewe je?
Mi bado kupewa mwaliko kwa kweli.
Bado kwa mwangu. Ambao wanaalikwa kwa sababu ni swala zuri, kwa sababu ni swala kwanza la kidini.
Ndio.
Sio kitu kibaya rais akiwepo pale. Pia na kuna watu wengine ambao wanaona kama haina maana, pia wanapata mwamko wa kwenda pale.
Mwamko ndio, kabisa.
Na kuna watu pia wanataka kwenda mradi wakamuone rais,
Rais na pia kuwa naye pamoja, kuswali naye pamoja pia mtu anajisikia faraja.
kuwa naye pamoja. Anajisikia faraja, wataotaka wengine kupiga nao picha. Na uzuri mama yetu anaga shida kuhusu swala hilo, anaga tabu.
Kabisa.
Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hili ni swala la kidini pia tunasapotiana.
Sawa. Sawa. Basi kwa leo katika kipindi chetu cha Yaliyojiri tunahitimisha hapo. Ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV, usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu.
Ana kitete sikukuu kesho kutwa sijui nguo hajapata, kwa hiyo msiwe na wasiwasi naye.
Haki ya Mungu. Usikose kuungana nasi tena kipindi kijacho, kipindi cha Yaliyojiri, ukiwa nami mtangazaji wako Rose Mabula.
Tulikuwa na Snati Lusinde.
Tunasema kwa elini, asanteni kwa kutufuatilia.